Mkwe, nimekuja tuongee swala mahali kwa sababu wewe ndio umempenda mtoto wangu.
Mama mkwe, ni kweli nataka kuoa kwako, ila kuna kitu nataka nikujuze.
Kitu gani tena?
Kwa sisi Wahindi mahali tunatolewa sisi wanaume. Kwa mila na desturi sisi hapa tunatolewa mahali, na mimi mahali yangu ya kuoa ni milioni 2.
We ni Muhindi?
Ndiyo, kwa majina yangu mimi naitwa Yombo Kapul. Yombo Kapul Bayaji. Kwa hiyo mimi hapa ndo natakiwa kutolewa mahali.
Yaani sisi hapa ndo tukutolee mahali umuoe binti yetu. Wewe una akili kweli? Kama utakuolewa ni kuozesha kwa mwanangu wa kwanza yupo na atafuta wa kumuoa.
We mama, hapa naongea kistaarabu. Sitaki mambo ya mdomo mdomo ya matusi matusi. Ukitaka kuingia kwenye matusi utakimbia. Nimekwambia hivi, mimi ni Muhindi, toeni mahali niowe. Wanaambia niolewe na mwanao wa kwanza. Sikuvunjana heshima huko.
Nasema hivi, sina shida na mahusiano. Mimi najua nimekuja kuongea na wewe mahali utoe ili umuoe binti yangu. Kama hutaki basi nenda India ukaoe kwenu.
Na wewe nenda kamwozeshe na mizimu. Yaani nitoe hela yangu kuoa ule mzani wa kupimia viazi. Mimi nilikuwa nataka tushindane tu kwenye mahali, na nashukuru Mungu tumeshindwana. Kwa taarifa yako, nimemchukua usiku kuja kumwangalia vizuri, naona mdomo kama chupa ya chai ya kuzimu. Huo ukoo wenu ni wa ajabu ajabu tu. Kwa nini mtoto wako afana baba yake na lile tumbo kama kameza kobe na gamba lake? Yaani nye sio matumia dawa ile, sio akili yangu mimi. Wewe sikumpenda, mliniloga.
Usinipigie kelele bwana, unanichanganya tu. Na wewe nashangaa mwanangu kakupendea nini? Huo upala kama umeungua na uji msibani. Na kuanzia leo usimtafute mwanangu tena.
Nimtafute ili iweje na ile sura ya kunyamazishia watoto? Nakupa ushauri, mwanao muue. Wanaokufa ni wazuri. Mwanao yupo anashangaa shangaa tu. Mtu anang'aa mchana kama kapaka mafuta ya kula. Kanenepeana, anakuja kwangu anapika wali mafuta anajaza kama kaambiwa na kiwanda ndani. Huyo mwanamke au sheri?
Mzazi wako ana hasara.
Gawanya kwa tatu.
Ingekuwa mchawi ningekuonesha.
Kumbe shida yako ni kuwa mchawi. Nikupe dawa ya kuwa mchawi. Nenda kambini kavue nguo simame getini.
Kasimame na wewe.
Ungeenda ukaona. Kama hajakutoa kiuno ukaenda kulogea mbinguni. Kwenda bwana, nimekuja eti tumekuja kuongelea mahali kwa mtoto gani? Yule mikono migumu hata ukipiga risasi haipiti, ngozi ngumu vile. Huyo mwanamke au bodaboda.